Asante, tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu ishia juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambayo umetupatia katika kipindi hiki cha afya. Tunajua kwamba tunahitaji afya njema au bora ili tuweze kukuabudu jinsi ambavyo inavyostahili. Tunaomba kwamba Roho Mtakatifu atuongoze tunapoanza, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kipindi ni cha afya, namkaribisha mnenaji ambaye ni Pastor Dennis ili Roho amtumie jinsi ambavyo itakavyompendeza.
God is good all the time. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Pia asanteni kwa kuja asubuhi ya leo ili tujifunze kipindi cha afya. Siku ya leo, jinsi tulivyosema jana, tutaruhusu watu waulize maswali, lakini pia nitamani kuangalia yale magonjwa mlisema. Kafikiria nikasema nitaangalia kidogo magonjwa ya tumbo, alafu labda ni concentrate kwa ulcers kidogo, gastritis na vitu kama hizo. Sijui tuanze na maswali ama nifanye kwanza alafu ni tufanye maswali. Eh? Kwa labda maswali tajibika hapo eh? Haya basi. Joel amekwisha omba. Tumeona kwamba Mungu anatamani tuwe na afya, lakini God has a plan, a healing plan ambayo tuli illustrate siku ya kwanza jinsi ambavyo una approach magonjwa. Lakini kwanza nataka tuelewe kuna magonjwa mingi ambayo inaathiri tumbo. One of them ni ulcers. Ulcers ni inaweza kuwa nyingi, lakini kuna ulcers inaitwa peptic ulcers. Mnaijua? Peptic ulcers ni ulcers gani? Ama kwanza ulcers ni nini? Ulcers ni nini? Eh? Vidonda vya tumbo. Kama ni ulcers ya tumbo inakuwa ni vidonda vya tumbo and so on. Sasa nafikiri hiyo mnaelewa. Na inaweza kuwa nini naleta? Si tulisema kwanza unaelewa disease, alafu unaelewa the cause, ndio? Nataka tuanze hapo. Nini huwa inaleta hiyo shida? Ulcers. Tuseme peptic ulcers, it's either can be in the duodenum ama in the colon, along the digestive tract. Sasa itabidi pia uangalie labda in your own time usome anatomy, especially anatomy ya tumbo, jinsi tumbo inavyokuwa. Lakini kwanza napeana tu basics ili tupate kuelewa. Ukiangalia your body, ukiangalia your stomach, iko na different things. Iko na digestive juices ambayo inasaidia kusiaga vyakula kama gani? Gastric juice, si ndio? Hydrochloric acid ambayo inasaidia pia kusiaga chakula and so on. But at the same time, ukiangalia tumbo jinsi inavyokaa, iko na kitu kingine inaitwa mucus ama mucus ambayo ina protect the layers of the stomach. Napenda tu basics. Hii mucus iko alkaline. Yaani inasaidia kuprotect tumbo ili kwamba isije ikakuwa destroyed by the acids. Wanasema kwamba pia hiyo mucus iko composed of some substances. One of them is bicarbonate ambayo inasaidia kualkalize. Lakini pia ni vizuri uelewe kwamba tumbo yenyewe is the only part of the body ambayo iko na some part of acidity. Wanasema kwa vitabu ya health ya kwamba 20% ya content yake iko acidic na iko healthy ikiwa hivyo. You need some acidity ili upate kuwa healthy. Lakini kando na hiyo, the entire part of the body, the blood itself is not acidic. Tulisema siku ya kwanza pH yake ni 7.35 to 7.45. Na anytime uko na acidity in the system, it can lead to disease.
Sasa ni lazima tu study what is this that can cause these issues in the stomach. One, wanasema ukiangalia tumbo ina different bacteria, isn't it? Different bacteria in the stomach. Ziko mingi na ziko very healthy ikiwa hivyo. One of them inaitwaje? Yes, anasema flora, si ndio? Ya flora iko kwa tumbo. Ushaipata watu ambayo wanakula chakula lakini after 1 hour inarudi kama ya ng'ombe alafu wanaitafuna tena. Ushaipata? Nyinyi basi hamjapeleka Everlasting Gospel. Yeah, mimi nimepata mtu last year hapo Ronda anakula, baada ya kumaliza inarudi. Umeona ng'ombe wakikula jioni wanarudisha kuitafuna tena. Inakuja hivyo tena. The problem ni kwamba ana flora. Ana flora ambayo inasaidia kwa tumbo sana. Na pia unapata mtu amekula chakula akienda kujisaidia inatoka fenye iko tu. Unaona hii ni mchele, hii ni maharagwe. Kando na kuna wale ambao wako sawa lakini hawatafunangi. Lakini wengine wanatafuna lakini bado haitumiki vizuri kwa mwili, inatoka tu fenye iko. Hiyo ni shida ya bacteria imbalance in the stomach, na especially bacteria ambayo inaitwa flora ambayo amesema haiko vizuri in the stomach. Yeah. Na labda tukipata chance tutaelezea what destroy that in the stomach, because it's our eating habit ambayo ina destroy. Sasa wanasema kuna bacteria inaitwa H. pylori ambayo iko kwetu, lakini inapokuwa mingi in the stomach ina destroy the linings of the stomach, inakula mucus. Inafanya vitu tatu. One, inakula mucus ya stomach. Pili, pia ina cause inflammation in the stomach. Ndio maana ukienda usiwa nakwambia uko na H. pylori. Is a bacteria, Helicobacter pylori. Yeah. Hiyo ni one of the causes ambayo inasababisha. Lakini the main thing ningependa uelewe kwamba pia wanasema, si wanakuambia uko na acid. The problem is this. Nataka niweke ni summarize ili to explain vizuri. What causes, I can summarize what causes ulcers is fermentation in the stomach. Si fermentation, fermentation. Fermentation kwa lugha rahisi tu ili tuelewe ni kitu kuoza. Na kama mnakumbuka ile science tulikuwa tunasoma kwa chemistry, walikuwa wanasema anything ikiferment ina produce nini? Eh? Acid, si ndio? Wanasema acid, wengine wanasema alcohol. Yeah, all of them are okay. So any habit in your life ambayo inaleta in the stomach and acidity in the stomach, unapata kwamba inasababisha ulcers. Because natumianga illustration, ukiangalia mnyama akikufa saa hii, tuseme ng'ombe amekufa, and then tuweka hapo nje kwa nyasi, after 2 days nyasi itakuwaje? Itakauka na itaondoka. Mimi huwa nasema inafanya the same thing in the stomach, acidity. Ina destroy the lining of the stomach. At the end of the day you'll have sores. Sasa one thing, the first thing ambayo ningependa kuangalia, maana ni vitu kama mnajua, the mucus ambayo tumesema in the stomach, what makes that mucus? 64% is water. 64% is water. So usipokunywa maji, hiyo mucus will not be made in the stomach. Mucus itakuwa chini, acid itakuwa juu. Automatically utaanza kusikia gas, unaweza kusikia acid reflux. At the end of the day, ikiendelea that lifestyle for some time, you will have ulcers. So we can say that dehydration causes ulcers. Dehydration causes stomach problems. So hakikisha kwamba you take a lot of water. Ndio maana tunaambiwa, hebu sema mtumishi Ezekiel kwa haraka 4:11. Ndio maana tunakumbushwa ya kwamba tunywe maji. Kunywa maji ni kitu ambayo inastahili kuwa natural kwako.
Na by the way, kama unajua an average human being anapoteza maji, anapoteza 8 glasses of water kila siku. Kwa kuongea sasa maji inapotea. Ukienda msalani haja kubwa ama haja ndogo unapoteza. Ukitembea ukisweat unapoteza. So wame recognize kwamba tunapoteza around 8 glasses of water. So what happened kama hujakunywa those glasses of water? Utapoteza gani? Itapotea hadi mwili itaanza kuborrow from the blood and other parts. At the end of the day utakuwa na thick blood pressure ndio hiyo pia. So water is very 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 important for you to drink. Yeah, hakikisha unakunywa maji ya kutosha kila siku. Yeah, kuna wale ambao wanakunywa maji na wanasema kwamba nikikunywa maji napata naenda kwa msalani sana. One, ustahili kunywa maji, maana kwa makambi mtumishi amesema kunywa glasi 8. Sasa asubuhi utwange yako 8 alafu ujipange mchana. Hapana. Haistahili kuwa hivyo. Unakunywa pole pole. Unaona venye unakunywa juice? Unakunywa maji pole pole. Na pia what can help water to retain, to make sure that water is used in the body, you can add a pinch of Himalayan salt. Kama una shida hiyo, you can add a pinch of Himalayan salt in your water and then itasaidia kuingia into the cells. Pia asubuhi you can add some lemon in your water in the morning especially. Itasaidia sana. Yeah. So hakikisha unakunywa maji. Hebu soma hiyo msomaji.
Nawe utakunywa maji kwa kuyapima.
Nawe utakunywa maji kwa kuyapima.
Sehemu ya sita ya hini.
Sehemu ya sita ya hini.
Utakunywa kwa wakati wake.
Hiyo part ya pili anasema utakunywa wakati gani? Kwa wakati wake. Kumbe pia kuna wakati wa kunywa maji. I think point itanifanya nieleze one more thing. Kuna wale wanakunywa maji baada ya kukula ugali na mboga. Anafanya hivi. Maji. What are you doing? One, you are diluting zile acids ambayo zinasaidia kusiaga chakula. Number 2, pia ukichukua liquid and solid, kenye mwili inafanya ni kwamba liquid inakuwa absorbed kwanza, solid inakaa kwanza. Baada ya 30 minutes or more ndio chakula inaweza kusiagwa tena. So at the end of the day, food will stay more in the stomach na kutakuwa na fermentation and acidity. Ndio maana tunaambiwa kwamba take water before, at least 30 minutes before eating and at least 1 to 2 hours after eating. Na ukisikia uko na kiu, mtu anasema mtumishi, mimi na kiu, nikikula chakula niko na kiu. It tells you that huku kuwa unakunywa maji. Sasa mwili imehitaji. So ensure that you take a lot of water na ukunywe wakati wa. Hiyo ni kitu ambayo ni ya maana sana. And then fear, avoid very cold waters. Avoid maji baridi sana. Why? Ili hata chakula baridi sana unastahili kuavoid, maana ili chakula ingie ama maji ingie kwenye damu, ni lazima tumbo kwanza warm ikuje to its temperatures. Itachukua a lot of time in the system. So ensure that, and then pia ita interfere with the linings of the stomach. Chukua at least lukewarm water, room temperature maji. So nasema utakunywa kwa wakati wake. So one, dehydration is very dangerous. Usingoje, mtumishi, hebu nipe Ezekiel. Usingoje Jeremiah 2 samani. Usingoje kuwa na kiu ndio kunywa maji. Unaona wakati uko na kiu, already the body is suffering. Yeah, already you are suffering. Usingoje kuwe na kiu ndio kunywa maji ama ukumbushwe. Hebu piga 2:25. Inasemaje?
Zuia mguu wako usikosee kiatu,
Twende.
na koo yako isiwe na kiu.
Anasema zuia miguu yako usikose kiatu na koo yako isiwe na nini?
Kiu.
Kiu. Usije ukiwa na kiu ili kwamba unywe maji. So that is one point ambao unastahili kuelewa. Sasa nipe tena msomaji, nipe Mhubiri, niende point ya pili sasa. Mhubiri 10 piga 17 inasemaje?
10:17 inasema, Heri kwako nchi mfalme wako akiwa mtoto wa watu,
Heri kwako. Mfalme wako akiwa mtoto wa watu.
na wakuu wako hula wakati ufaao,
Anasema wakuu wanakula wakati gani? Wakati unaofaa.
ili makusudi wapate nguvu,
Ili makusudi wapate nguvu,
wala si kwa ajili ya ulevi.
Asante. Sasa anasema tunastahili kula wakati ambao unafaa. Ndio maana ukienda kwa SOP, by the way, kuna kitabu niko nayo hapa inaitwa Ministry of Healing. Ukienda kwa hii kitabu utapata atakufundisha kitu inaitwa irregularity in eating. Irregularity in eating. Hiyo ni kukula wakati ambao unafaa. Atakufundisha ya kwamba kuna masaa ambaye mtu anastahili kula na anastahili kuwa discipline in eating. One of them, sijui tunakulanga mara ngapi kwa siku sisi? Kuna wale wanakula mara mbili, si ndio? Kuna wale wanakula mara tatu, ambaye sote siko sawa. Lakini mara mingi mtu anakula breakfast, tuliangalia juzi, anakunywa chai na bread moja, labda saa 1 tuseme. Ikifika saa 2 ako njaa ama yuko njaa? Atakuwa njaa automatic. Amekimbia, ametafuta ndizi, tena amekula kidogo, pia ako njaa, ama amepita mahali kwa mama Agnes, akapata amepika kitu kingine nzuri, chapati, tena amekula. So at the end of the day, kabla siku haijaisha, ukihesabu kwanza mama amekula mara 7. Hiyo ni ile ambayo hajakaa vizuri kukula. Jioni anakuja hapo saa 4. Sasa ndiye anakanyanga vizuri, anakula vizuri. Huwa anatumia mfano, tuseme leo uko na marafiki 4. Sasa mmoja akakwambia asubuhi nitakutembelea. Ukasema huyu rafiki yangu nitampikia maharagwe na chapati. Ukaweka maharagwe kwa moto, simeanza kuiva. Baada ya 30 minutes mwingine akwambia, Njuguna akwambia nakuja leo. Sema hii maharagwe haitoshi. Uongeze. Baada ya 40 minutes mwingine asema nakuja. Uongeze. At the end of the day hiyo maharagwe itakaje? Haitaiva uniformly, si ndio? Itakuwa na shida. So hiyo ndio unafanya kwa tumbo yako. Maana wakati wote umekula vizuri. Ukikaa tena for 30 minutes na digestion imeanza, alafu ukule, the system iko automatic, ile ambayo ulikuwa umeanza kukula ina stop. Inangoja ile mpya inaanza kudigest. At the end of the day chakula inakaa kwa muda kwa tumbo. By the way, chakula inakaa for how long kwa tumbo? 3 to 4 hours. Ndio maana tunaambiwa ya kwamba between our meals kuna style kuwa na 5 hours. From breakfast to lunch, lunch to supper. Why? At least 3 to 4 hours for digestion and at least 1 hour tumbo ipate kupumzika. Lakini wengi wetu tumbo haipumzikangi. Inafanya kazi throughout. So that one is also very, very, very full. And then pia niguse tu kukula very late in the night. Nafikiri tulisema wale ambao walikuwa. It is not healthy. Kama lazima ukule usiku, maana wakati mwingine inabidi very, very light. Ensure very, very, very light. Lakini kwa advisable ya kwamba ule, lakini ule very early. Very early. Na by the way, ili avoid kukula kula sana, ili avoid kula nzito asubuhi. Tunasema ugali yako weka asubuhi, brown rice weka asubuhi. Kula very nice. Hautasumbuka throughout the day. Hautasumbuka. Yeah. So irregularity in eating. Hata nasikianga wamama wanasema, mtumishi nisaidie ni overcome poti, overweight. Mimi naambia acha usiku. Maana ukikula usiku chakula nyingi haitumiki mara mingi. Unapata kwamba at the end of the day inakuwa deposited kwa adipose tissues. Tulisema tumbo na hii side. At the end of the day una build a lot of weight and so on.
Na pia utakuwa na shida ya hormonal imbalances ukikula usiku, especially very heavy meals in the evening. Yeah. So hakikisha that unahakikisha regularity in diet. Ndio maana nasema kula wakati ambao unafaa. And then pia overeating. Overeating. Kukula vyakula excess. Si lazima umalizange sahani, yani sahani nzima ya ugali. Ensure that kula yale ambaye mwili inahitaji tu. Na by the way, mwili iko very, very intelligent. Ukikula excess, mwili itatumia ile ambayo inahitaji. Ingine inakuwa waste. Haitasaidia. So, kula, kuwa temperate, kuwa temperate. Kula yale ambayo unahitaji. Hebu nipigie msomaji Methali 23. Methali 23. Nipe mstari wa pili. Inasema aje?
Tena ujitie kisu kiuno kooni.
Anasema ujitie kisu kooni.
Kama ukiwa mlafi.
Kama ukiwa mlafi.
Usivitamani vyakula vyake vya anasa.
Yaani anasema tia kisu kooni. Hiyo ni temperance. Kuwa na temperance. Kula kiasi. Na by the way, ukiangalia pia watu wengi hawakai tu chini kukula chakula excess. Kuna vyakula ambavyo ukikula unaweza kuovereat without knowing. Tulisema ni gani? Refined carbohydrates. Yale ambayo haina fiber. Na by the way pia refined carbohydrates inasababisha ulcers. Why? Tulisema kwamba bila fiber the colon is at risk. Fiber protects the colon from colon ulcers, colon cancer and so on. Refined carbohydrates, refined foods inasababisha constipation. Na mtu anapokuwa na constipation, at the end of the day, it will destroy the colon. It will cause hemorrhoids. It will cause ulcers and so on. So hakikisha kwamba you are eating foods that are rich in fiber. Utapata kusaidika sana. Another very important thing, kuna vyakula ambavyo ukikula, at the end of the day, when digested, ina form acidity in the stomach. Na kuna zingine ambazo ukikula, ina form alkalinity. One of them, ukiangalia lemon, unaweza angalia lemon unafikiria ni acidic, lakini si acidic ikiingia kwa tumbo. Ikiwa nje ni acidic, lakini ikiwa ndani iko alkaline. Ndio maana hata ukikunywa lemon haiku affect. Iko nice. Lakini kuna some acidic foods, and most of them ni animal products. By the way, do you know dairy products inakaa for how many hours in the system? Tuseme milk peke yake, tuanze na milk. Hamkumbuki science? Inakaa 8 hours. Na meat in the entire system 72. So at the end of the day, it will lead to actually fermentation, acidity, and so on. Ndio maana most of the time tukipata watu ambao wako na gastritis, wako na acidity, we tell them, hebu achana na hii nyama kwanza, utujaribu. Achana na hii dairy product for some time, and then utuambie. And it has good results. So it takes what you eat, how you eat, how much you eat, how often, and so on. And then pia, lastly, caffeine and caffeinated drinks. Caffeine and caffeinated drinks. Caffeine ina stimulate the system. Is a stimulant. Kwa hivyo it also lead to not only pressure, but also stomach problems, stomach issues. Mimi nashangaa unapata mtu anameza dawa za pressure, alafu anapewa majani. Najiuliza, how fast wanataka akufe? Yaani unakunywa dawa ya kustop, alafu unakunywa majani ya kuongeza. Yeah, so ensure that you eat well. Hautakuwa na shida ya ulcers and even bacterial issues. But the flora extinction in the stomach, one of them ambayo inasababisha ku extinct, alcohol, caffeine, And also eating very late. Inafanya hiyo tumesema flora ikuwe acidic in the stomach. Yeah. So baada ya kuangalia hizo zote, niliwaambia pia we can give some simple remedies ambayo inaweza saidia. Some simple activities ambayo unaweza fanya usaidie gastritis and ulcers. Nitapeana zile ambazo ziko basic, unaweza pata kwa haraka. Yeah, na ni vizuri usikie instruction sababu kuna wakati mmoja tuliongea kuhusu charcoal mahali, activated charcoal, I think you know. Mama yeye akasikia, aende achukue charcoal, akaenda akachukua charcoal, akadilute yote kwa maji. Akaanza kukunywa hadi siku iishe. Unaona, akakuwa na constipation a lot. So ni vizuri upate kuelewa what we are saying. So tulisema kwanza, one, remove the cause. The second step, kwa wale ambao walikuwa, the second step, tulisoma hii kitabu 127. Na hii kitabu chukua, by the way. Hiyo procedure iko page 127. In case of sickness, ascertain the cause. Alafu you change unhealthy condition, correct wrong habits. Baada ya hiyo, you help the body to do two things. One, to move impurities, si ndio? And then number two, to re-establish right condition. So one, especially when the disease is chronic, you must help the body to cleanse. And especially for ulcers, we major in the colon kwanza. Cleansing the colon. Tulipeana many things ya ku cleanse the colon. One of them ilikuwa Himalayan salt. You can use that for 3 days. Lakini pia kenye mimi huwa natumia kusaidia watu, there is a mixture of five remedies. Some of them you know. One of them inaitwa activated charcoal. Activated charcoal. And then we have, kuna plant inaitwa senna. You know senna? A green plant ambayo iko na yellow flowers. Iko all over in Nakuru and other places. So nimesema charcoal, nikasema senna. And then kuna clay inaitwa bentonite clay. Wangapi anajua? Yeah. Bentonite clay. That's a mixture. Alafu kuna plant inaitwa psyllium husk. Wangapi anajua psyllium husk? Psyllium husk. P S Y double L I U M. Inaitwa psyllium husk. Kama hupati, tumia what can be available. And then you can add ginger. You can add ginger. After having that, that's a mixture. Sometimes we mix it in one container. Hiyo mixture unachukua 1 tablespoon kwa glass of warm water, asubuhi, jioni, for 3 days. You do a cleanse. Yale ambayo unaweza pata, it can still work, but ensure that there is senna. Ensure there is senna, it's very important. And then you cleanse the system. You cleanse your stomach. Also another option, kuna plant inaitwa yellow dock. Yellow dock, ukichukua yellow dock, weka some cayenne and senna. Now add a drop of castor oil. You can make that mixture and drink. Lakini hiyo sasa inabidi utakuwa rafiki wa washroom sana. Maana iko very, very powerful. So you can use any of that and then you cleanse your stomach. After that sasa, you can go ahead and treat your ulcers. You can go ahead and treat your ulcers. And there are many things. Kuna vitu ambavyo ziko available kwa soko and others ni herbs. Maybe I can give two. I can give two options. One, kuna ile drink ambayo tunakunywanga, ambayo tunafundisha majorly kwa makambi, inaitwa protocol juice. Si mnajua? Protocol juice, very simple thing. One, cabbage. Cabbage is powerful. It belongs to Cruciferous family. Cabbage is antimicrobial, anti-inflammatory. Cabbage, chukua carrot, chukua tomato. So cabbage, unachukua a quarter, unakata mara mbili hivi, a quarter. And then one tomato, two carrots, alafu beetroot. Ensure there's beetroot there. So good For blood formation. And then tafuta non-acidic vegetables, and the best that I've worked with so far inaitwa nderema. You know nderema? Mnajua nderema? Yeah. Iko na very good mucus. Inasaidia kuform mucus, by the way. So ukishapata hizo zote, maana mko tao, unaweza blend. Unapata juice. Lakini ukienda huko Baringo huko mahali hakuna blender, you can grate. So unajua grater? You can grate. Weka kwa sufuria and then you add at least one glass to 1.5 glass of water. And then unaweza tumia pestle ama utumie ile kupiga ugali tu. The end result that we want is the juice. Get your juice. So after getting your juice, before drinking, ensure you have charcoal, activated charcoal. So what you do, waking up in the morning after kukunywa maji yako, after kitu 30 minutes, unakunywa activated charcoal, 2 teaspoons. After that, after 30 minutes again, unakunywa your drink. You do the same in the evening. If you change your lifestyle na kutumia that remedy only 21 days, na itakuwa over. Itakuwa over. Kuna mama tulimpea drink mahali. Tulikuwa tunahubiri Narok Town. Huyu mama rafiki yangu sana. Alikuwa na ulcers. Alikuwa na arthritis, nerve problem. Alipotusikia tunafundisha afya, akakuja lakini hana trust sana. Akaniambia niko na shida ya ulcers na arthritis. Nikakwambia tunaweza kusaidia. Akasema mimi nataka unisaidie ulcers peke yake. Nikamwambia na arthritis, akasema hapana, ulcers peke yake. Tukampea this protocol juice for 21 days. Tulipotoka hapo, maana tulifanya mission ya 1 month, alinipigia simu akaniambia imeisha. Hakuwa anaamini. Sasa ikabidi aniite tena for arthritis. So it really works. It may be simple as you think, but it is powerful. And watu wengi wamesaidika. That is one, that is a simple one. Another option, there are three remedies ambayo inaweza saidia. Or four of them. One, cayenne. Cayenne is powerful, by the way. Not only for ulcers. You know cayenne? Yeah, cayenne. Not only for ulcers, but even issues to do with blood, because inasaidia to unclot blood also. Even for hormonal imbalances, menstrual cramps, painful cramps, bleeding, inasaidia pia sana. But for ulcers, chukua cayenne, chukua turmeric, chukua honey, alafu chukua eucalyptus, not eucalyptus, what is it called? Aloe vera, aloe vera, yeah, aloe vera. You can take all of them. You can mix cayenne, teaspoon, turmeric, 1 teaspoon, alafu honey, 1 tablespoon, and then ukipata your aloe vera, you can extract your juice, and then you can add. You can add. You can add 1 tablespoon, and then ukunywe na maji glass moja. It is powerful. It is powerful. So those are the things that we can share on that. But ensure you can really use protocol juice, but without your lifestyle changing. Utanipigia simu ambie mtumishi hizi vitu asifanyi. Hizi vitu asifanyi, because unaweza kuwa unakunywa dawa nzuri lakini bado unaongeza. At the end of the day italeta shida. Na pia ukiangalia, nimesema kama kuna plant inaitwa psyllium husk ambayo tulisema it is very nice in pro and prebiotics. Inasaidia sana. Inasaidia kudevelop floras in the system. That plant is powerful. Ukienda hata hapa town kuna herbal shops. Kuna herbal shops hapo Kenyatta Avenue and other places. You can get them. Yeah, you can get your remedies. Because time imeenda sana, nafikiri hiyo inatosha. Nilikuwa nataka tu kudemonstrate how you can use the procedure we gave. Lakini ideally you can take You can take this Ministry of Healing. So nafikiri 5 550. It's a powerful book. Tunaambiwa ukisoma na Biblia yako hii kitabu, it can be powerful. And then I was amazed nilipopitia hii kitabu page 38 kwenda mbele, kenye tulisoma jana about bones and milk and so on. It really explains. Wangapi wameibeba? Anaona kuna wenye wamechukua. Nani anataka? Imagine only 170 shilling and you have something good. Ili usikuwe confused kama yule mama alisema jana kwa karibu akuwe confused. You need these books. Yeah, ensure that you take one, two, na itakusaidia. Nataka niachie hapo. Nataka nialike maswali kama kuna mtu ana swali ama kuna mtu aliandika, kama kuna mtu anaweza uliza tu ili kwamba tujue venye tutafanya. Wangapi kuna maswali? Wangapi ana maswali? One, ehe, two. Nataka nihesabu ndio nifunge. One, two. Sawa. I think tukiuliza hizo mbili itakuwa sawa. Wacha nianze na mama. Unaweza peana mic.
Happy Sabbath.
Happy day.
Asante Pastor for the program ambayo umetupeleka. Nilikuwa nataka kuuliza juu ya hii kukula mara mingi mingi. You talked about regularity in eating, irregularity in eating. Inawezekana hii kukula chakula mara mingi mingi inaweza kuwa ina affect our health. Na nini tunaweza fanya? Like now umetupatia hii yenye tunaweza the remedies yenye tunaweza kula, lakini tukiendelea na kukula hiyo chakula inawezekana tupone. Ni hapo ndio nilikuwa nataka nielewe vizuri.
Okay, I think nime explain, but wacha niweke clear. Tumesema irregularity in diet is not healthy. Kwa sababu one, it confuses your system. Na tukasema ya kwamba anytime unakula chakula and then you introduce another food again, another food particle, unapata kwamba chukua more time in the stomach. A good example ni kitu kama ball gum. So unapenda ball gum? Unapotafuna anything, unajua the stomach ina, the mind ina click you are eating. Alafu what is produced? Nakumbuka tukiwa high school ama primary tulikuwa tunaambiwa digestion inaanza wakati umeingia kwa meza, si ndio? Your mind imeanza kuring that there's food here. So the body is being prepared because it is the mind. The body produces juices, acids. Ina produce, inapata nini? Inapata saliva, si ndio? It will work on your stomach. So that regularity is not really healthy. So what you do, eat regularly. Have your eating times as a family, as an individual. Na nikasema challenge mara mingi ni kwa sababu unakunywa chai asubuhi. Of course kidogo tu unakuwa na njaa. Unaona? Tena haukuli vizuri. So the big solution nimeona inasaidia, eat well in the morning. Hata hiyo ugali inaweza kuwa ngumu siku ya kwanza. Lakini the first week, the second week, unapata kwamba inazoea. Si kwamba tulizaliwa wote tukizoea hivyo. Yeah, so you can eat well in the morning, and then the only thing you should take throughout the day is a drink. Water, which we said is the best. Take water between meals. And then ngoja time ya kukula tena ukule vizuri. Yeah. Unless otherwise. Yeah, so that is the solution ambayo tunaweza sema. Sijui kama nimejibu. Yeah. Nani ako na kitu ya kumuongezea? Najua hata kuna watu wamesoma afya hapa, si ndio? Yeah. Njuguna, you can ask your question.
Nashukuru, niko na maswali mawili.
Mawili, eh?
Swali la kwanza, after how long should we eat meals? In that namaanisha nimepika sasa hivi, kimekuwa baridi by lunch hour, nafaa nikikule ama nipike kingine? Swali la pili, umezungumzia kuhusu ulcers. Mara nyingi huwa naona watu wakitumia maziwa kwamba inatuliza ulcers. Sijui kama ni vizuri kwa sababu somo la jana uliguzia madhara ya kutumia dairy products. Asante.
Thank you. It's a good question. Even I forgot even to mention. Swali la kwanza, it depends. It depends which kind of food you are nini, because kuna foods ambayo haistahili kukaa sana, because at the end of the day ita lead to fermentation. Na pia siku hizi tuko na very good options. Si tuko na hot pots, tuko na what else? Flasks kuweka food to ensure that food is fresh. So ensure that the food that you are eating is fresh. Isikae sana. Nilikuwa naonanga maziwa kitambo, nini, mboga. Mtu anapika mboga jioni, alafu anaongeza tu maziwa, inakaa hadi kesho. Tena kesho anaifanyia nini? Anaiongeza. Hiyo mboga inaweza kaa hata wiki moja, nilikuwa naona. So the problem with that is that what you are eating is totally acidic, totally acids. Imeharibika. So do your best to ensure that your food is fresh. Fresh. Kuna food zingine ambazo ikikaa, na especially vegetables. Unaona vegetables ikikaa, kesho tena warm, tena warm tena, you are cooking, cooking, cooking again, na inapoteza the minerals ambayo inatakikana. So ensure that you cook foods ambayo unaweza maliza, na ikibaki isikae for long. Yeah, because at the end of the day itaharibika. Food ya nini? Swali ya pili ni ya maana sana. Ilikuwa tukienda mtu akiwa na ulcers, nimepata wengi. Anaambiwa si, though ni kitambo, siku hizi hata advice. Wanasema hata ukunywa maziwa. You know what milk does? Because is there oxygen in the stomach? Eh? Yes? So what happened is this. When you boil your milk, kuna cream ambayo ina form, si ndio? It is the same thing that happens in the stomach. So what happened is that when you drink milk, wakati kuna kidonda, it forms a protective layer in that wound. So it will relieve you for some time. But as time goes by, it will worsen because it does not heal. Ndio maana kitambo walikuwa na advice hivyo. Hata sasa hakuna daktari mkweli anaweza sema hivyo. Anaweza advise. Because it does not help. In fact, it accelerates as time goes by. So it's not a solution. The solution is change your lifestyle and then use natural remedies. Yeah. Wengi pia wana advise dairy products kama yogurt. Ukiwa na ulcers wanakuambia tafuta ile ka yogurt ukunywe. Why? Ukiangalia yogurt kuna some prebiotics wame add. So they say that it makes some good flora, some good bacteria in the stomach, which is good, but it's also very harmful because ina chemicals, a lot of chemicals in it. And then iko na milk casein, which the body does not digest. So the solution is not dairy product. The solution is changing your lifestyle and then use simple remedies, simple juices to make your mucus back again. Yeah. Nafikiri hiyo iko sawa nikijibu hivyo. Nani ana swali ya mwisho? Nataka ya mwisho tu. Ama hata ya kuongeza. Unaweza pia kuna kitu naniongezea. Hebu mpe mic mzee wetu hapa. Unaweza kuwa kuna kitu nimeruka the entire week, unaweza ongeza tu.
Thank you so much for a good presentation. Nataka kuuliza swali in terms of cabbage and the tomatoes.
I've seen where cabbages are sprayed, then the following day they are in the market and they look very healthy, very good. They are the best you can buy. Now, how do you treat that? Even tomatoes, nakuwa sprayed today, tomorrow they are in the market. Here You come and take them when they are raw.
Yeah, thank you.
Are you not taking those chemicals direct to your body?
Yeah.
Number one.
So that is really a good question.
Yeah, number one. Number Yeah.
Yesterday, uko na mbili? Okay.
The other one is the fermented porridge and the milk.
Fermented porridge and milk.
Yeah, we normally take milk. Kwetu tunaita marurano.
Marurano, mursik, ndio?
Yeah, mursik.
Those are French names, eh?
How effective are they?
This, thank you.
And we take them oral, they are not the best.
Okay, thank you for that. Kuna ya tatu?
And what effect do they have if they are not good? What effect do they have?
Oh, thank you. Thank you for that. That's a good question. I think nikifunga na hizo itakuwa sawa. Swali ya kwanza tulisema jana, hata kama ni vegetables na especially for treatments, ensure that unajua mahali imetoka. So kama hujui mahali imetoka, you better go to herbs, si ndio? Because most of them they grow naturally. Yeah, it's not healthy kutumia juices ambayo haujui mahali imetoka. Ndio maana tunaambiwa by the way kwa SOP, our sanatoriums. Si umesema hiyo our sanatorium, most of them should not be located in the city. Si umesema hiyo, Njuguna? Inasema they should be in the country. I know many that are in the country. I think in Njuguna wanajua one and more ambayo wanapanda their own vegetables. After kupanda their own vegetable, they use their own vegetables to treat. Yeah. So hakikisha kwamba you have nini, good vegetables mahali ambayo inatoka. So pia you want to answer that question, Njuguna? Nani? Eric? The same question. Okay, hebu mlete mic. He can answer more than me. And then we go to the second question.
Asante. On vegetables, I don't know, and I'm not sure whether a normal human being can spray mboga leo na kesho achune apeleke shambani, apeleke sokoni. By that I mean, ukicompare madawa ambayo tunapigia mboga that we spray to vegetables na madawa ambayo pengine zinatumika kwa animal, there is a little bit difference, sababu mboga ikipigiwa dawa, there is also a natural way of eliminating them. That is like kitu kama jua will help them, alafu the soil will also, the minerals that comes in from the soil to the vegetable will also try to do what? To overcome the what? The effects of the what? Of the spray. So as much as we are saying that si vizuri, but the percentage is not as much as can be compared with the one that is in what? In animal. Because in animals, it is moving in the blood. It is in the blood. But kwa vegetables, kuna hiyo process of eliminating and doing away with a certain percentage which still ukitumia bado effect yake will not be as much as effect ya zenye iko kwa animal. Thank you.
Thank you for that. To add on that, especially wakati unachukua labda vegetables zako and you are not sure mahali inatoka, there is a process that we usually use and it is proven also scientifically. You can use charcoal. Unachukua charcoal wakati you are not sure. Maana sometimes pia hapa kwa city si hatuna mashamba. Unachukua charcoal alafu unaweka kwa basin ya maji, unaimwagia and then you soak your vegetable. It also helps to some extent to eliminate chemicals, but it is healthy. If you are thinking maybe to maybe do medical missionary work, omba Mungu akusaidie upate somewhere to grow vegetables, but there are those things. Swali ya pili ilikuwa fermentation. Anything fermented is not healthy. Anything fermented, at the end of the day, the product is acidity. Is acidity. So wakati milk imekaa for some time, what is produced is automatically acidity and alcohol and so on. So it also destroys health. It does not, it's not healthy. Na tumesema kwamba your blood should not be acidic. Lakini ukikunywa vitu acidic, they destroy, they introduce acidity in the blood which lead to disease. Na pia acidic foods, mahali itaumia sana ni tumbo. It will lead to imbalances of bacteria in the stomach. You remember acidophilus and bifidus ambayo inapatikana kwa tumbo, kwa colon. Maziwa mala ina imbalance that thing. Because what happened? Bacteria ni nzuri, lakini wakati ambayo maziwa imeferment, they are creating harmful bacteria. Hata uji. Ndio maana make a pure porridge na ukunywe. Do not introduce acidic foods in the stomach, because tumesema kwamba acidity in the stomach is healthy to some extent, ambayo tumbo inaweza tengeneza peke yake that acidity, lakini ukiongeza externally, at the end of the day you will have reflux. Kuna watu ambayo they have reflux, heartburns. It's because of nini? It's because of acidity in the stomach. It's because of fermentation and so on. So ensure that we take fresh foods. Na pia by the way, vegetables, especially green leaf vegetables, they are very alkaline. They are very alkaline. Ndio maana most of the time unakuwa advised that take juices, vegetables, ama salad. Salad are the best. Na pia your vegetables, wanasema kwamba usipike sana because you will kill the minerals. Lastly, kitu ambaye nataka kumention, kitu ambaye nimediscover, ukiangalia your blood, it is red in color, si ndio? That red coloring substance inaitwaje? Hemoglobin, si ndio? And then ukienda kwa plants, iko na something green, it's green, isn't it? That green substance inaitwaje? Chlorophyll. Imekuwa discovered kwamba the same same minerals that the body requires, ambayo the best, yani the main four of them that I mentioned, that composes 94% of your blood, hydrogen, nitrogen, carbon and oxygen, they are also found in chlorophyll. So meaning chlorophyll and hemoglobin, they have the same components that are predominant. So kumaanisha your body really needs a lot of plants, a lot of vegetables. So hata kama unakula cereals and the rest, but ensure that you take a lot of vegetable, green leafy vegetables. They will really help you to be healthy. Yeah, na utaishi kuhubiria watu injili. Nafikiri time yangu imeisha. Na dakika 3. Nani anataka kuongeza kitu kwa hiyo dakika 3? Aha. Eric bado anataka kusema kitu and then after that we'll pray. Nafikiri ndio session ya mwisho tuko nayo.
Mwalimu, pengine you clarify About taking vegetables at the same time With fruits.
fruits. Ah, thank you. Yeah, so that is another thing that is also very nice. Mixing foods. Kuna foods ambazo, one, their acidity or their pH haikuangi sawa, na pia their digestion. Ndio maana pia ukisoma kitabu atakwambia avoid as much as you can mixing vegetables and fruits in one meal. Iko hapa. Nimesema watu wachukue kitabu. Ina a lot of things, by the way. Na pia kuna ingine inaitwa Counsels on Diet and Food. Nafikiri iko, si ndio? By the way, atakwambia how to mix those foods. Na imeandikwa hapo ya kwamba ukiangalia fruits and vegetables, their digestion rate iko tofauti. Fruits inakuwa digested very fast, lakini vegetables ina take long to be digested because of their fiber. Their fiber is very strong. So ensure that you eat vegetables differently and then fruits differently. Na hata ukikula tuseme fruits na other food that are not vegetables, inakuwa advisable you start with fruits. Deaconesses mara mingi naona wanajua hiyo, wanaleta kwanza fruits, alafu baadaye food. It's not healthy a lot to mix. Especially naona fruit inaitwa watermelon and cabbage. Hazipendani. Kuna rafiki yangu mmoja tunahubiri na yeye, wakati mmoja alikula cabbage, alafu akafyeka avocado karibu nusu. Aliamuka next akipelekwa hosi. Acid kwa tumbo. So try to ensure that you don't mix them. Yeah. Tukimalizia hapa itakuwa sawa? Yeah, tunaweza simama. Ndio maana tunaambiwa have vegetables in one meal and fruit in another meal. So hakikisha kwamba you see mwinjilisti, ubaki na hizi information. Hiyo kitabu pia inaitwa Counsels on Diet and Food. By then anaeleza pia hapo how some foods that cannot be mixed. One of them, sugar and milk, should never be mixed. Because ikikuwa mix, the result is fermentation. Iko hapo tu kwa hiyo kitabu. Haiko mbali. And then there are very many mixtures ambayo anasema they should not be mixed. And how to cook your food. Vegetables should not be overcooked. Alafu grains should be cooked thoroughly. Ugali yako inafaa kuiva vizuri to form good blood. Your porridge should be cooked thoroughly. Usipike 5 minutes ama 3 minutes alafu ulete meza, itakuwa imeiva. Iko hapo kwa hiyo kitabu. Unaweza chukua na upate kusoma. Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana na kulisifu jina lako. Asante kwa mafundisho ya afya ya asubuhi ya leo. Tunapotafakari na kuendelea kujifunza zaidi, utusaidie kama watoto wako ili tuzidi kukutii na kujali afya ya miili yetu. Utusaidie na maarifa zaidi ya kuelewa, na hata mtumishi wako anaposimama Bible study na baadaye vitabu na vipindi vingine, tunaomba kwamba uzidi kutunenea tukuelewe zaidi na zaidi. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.